That report. Now, Kenyans will soon have a Swahili Council that has for long been elusive. This is according to Cabinet Secretary Gender, Arts and Heritage Aisha Jumwa, who said that the Attorney General has already approved a law setting up the council. The CS was speaking in Mombasa during the official opening of East Africa Swahili Commission, which comes 2 days before the annual World Swahili Day that is commemorated every 7th of July. Tobias Chanji with that report.
Preparations are in top gear at Swahili Port Center, a center that is a stone's throw from the famous Fort Jesus that will host the East African celebrations on Sunday during the World Swahili Day. Swahili Port will host cultural exhibitors plus pupils and students in various performances.
Hii wakati wa asubuhi kuna baadhi ya vijana ambayo wana mashindano tofauti tofauti ya lugha. Because unajua kukuza lugha lazima uanze katika zile shule. So wanaonesha umahiri wao katika lugha. Wale ambayo wana either tunzi tofauti tofauti, yaweza kuwa mashairi, yaweza kuwa ni mijadala.
A conference organized by the East Africa Swahili Commission that brings together participants from all the East African nations is currently underway in Mombasa to prepare for the big day.
Katiba yetu pia sasa imeipa Kiswahili kofia mpya kwamba sio lugha ya taifa peke yake, lakini pia ni lugha rasmi. Kwa hivyo hivi leo ukienda kutaka huduma za mahali popote, unaweza kulazimisha kwamba mimi nitaka kutumia Kiswahili, na hiyo lazima usikizwe.
Currently, there are over 230 million Swahili speakers globally, making it recognizable by United Nations among top 10 languages. According to Cabinet Secretary, Gender, Arts and Heritage Aisha Jumwa, Kenya will soon have its Swahili Council.
Kuna sheria ambayo tayari imepata approval kutoka kwa mwanasheria mkuu iliyoandikwa kwa lugha ya Kiswahili ambayo itawezesha taifa letu la Kenya kuwa na baraza la kitaifa la Kiswahili katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo tumepiga hatua na kuhakikisha kwamba tuna kupromote Kiswahili katika taifa letu la Kenya.
This year's theme is education and peace. Swahili has also been lauded as a means of attracting tourism.
Wale wageni wengi tunaopokea katika nchi yetu ya Kenya wametoka Tanzania na Uganda, sio wale wazungu wametoka ng'ambo. Wazungu tunawapenda na wengine kutoka kwa hivyo nimepanga tuweze kupanua hali yetu utalii, kuwaleta Waafrika. Zile fedha Waafrika wanatumia hapa ndio zile wanazitumia wakienda kule Dubai, wakienda Singapore, ni hizo hizo tu. Kwa hiyo tukiwapata Afrika akija hapa na lugha ambayo tunaweza wasiliana nayo, itakuwa ni lugha ya kufaa kabisa.
Tunaandaa burudani mbalimbali. Tarehe 5, 6 ni kongamano. Tarehe 6 kesho usiku utakuwa siku ya Mswahili. Kutakuwa na chakula cha jioni pale nyuma ya Fort Jesus. Kutakuwa na sherehe mbalimbali za kitamaduni. Na tumepanga pia pengine kutakuwa na maonyesho kutoka nchi zingine.
From Mombasa, I'm Tobias Chanji.
Thank you, Tobias Chanji, for that report. And it is that story that brings Weekend Prime to a close. My name is Dennis Aseto. Our sign language interpreter is Meresha Owiti. And to everybody that made this bulletin a success, asante.